Ukisoma Yohana mlango wa kwanza, Injili ya Yesu kama alivyoandika mwinjilisti Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 3 na wa 4, mstari wa 3 na wa 4. Asante kwako wewe unayeandika. Hii itakuwa chakula cha muda mrefu sana na ni akiba njema kwako na kwa wana wako. Yeah. Yohana 1:3 na 4 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Haleluya, haleluya. Hii ni habari njema ya kwamba katika jambo lolote ambalo Mungu alitaka kulifanya wakati wa uumbaji wake, aliyekuwa stadi wa kazi katika uumbaji ni Yesu Kristo. Amen. Amen. Aliyekuwa fundi makini, fundi stadi wa kuumba, wa kukufinyanga ulivyo, sura ilivyo, maumbo yako yalivyo, alikuwa ni Yesu Kristo, na ndiye anayeenda kufinyanga hata leo, ndiye atakayefinyanga hata kesho. Haleluya. Yeye anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ni Mungu kweli na ni mwanadamu kweli. Amen. Amen. Kwa hiyo vitu vyote tunavyoviona kwa macho haya ya mwili na visivyoonekana kwa macho ya mwili ambavyo wataalamu wanaongeza, wamepata ufumbuzi wa kutafuta vyombo na kutengeneza vyombo na kuviona vitu vilivyoko mbali, bado ni Mungu ameviumba, ni Mungu amevifanya, na vyote hivi vimefanyika kwa neno. Huyo neno ndiye aliyevifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasisitiza hivi ili ujue, ukiwa nje ya neno hakuna maongezeko, na kama utapata maongezeko, utapata maongezeko ya dunia au yanayoletwa na dunia, ambayo mwisho wake ni uangamivu wa nafsi yako na maisha yako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ukisoma pia Yohana mlango wa 15, Yohana mlango wa 15 mstari ule wa 5. Yohana mlango wa 15 na mstari ule wa 5 anasema hivi: mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa nini ninakaza kusema haya? Ndani ya Kristo kuna kuwezeshwa. Ndani ya Kristo kuna kupewa hekima na maarifa na ufunuo. Lakini ndani ya Kristo kuna kuelekezwa na kuna kutiwa nguvu ya kukifanya kile ambacho unakihitaji ndani yake. Na ndio maana utakumbuka kabisa Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kwa jinsi ninavyowaona na jinsi mlivyo, hamtakuwa jasiri, hamtaweza kuwa na ujasiri wa kunishuhudia wakati nitakapoondoka. Mnahitaji nguvu. Bila nguvu ninyi hamwezi lolote. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, akawaambia mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, Yuda na mwisho wa nchi. Kwa hiyo alijua kabisa bila yeye ndani ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu ndani yao hawawezi kuwa mashahidi waaminifu, hawawezi kuwa mashahidi wenye kuvumilia katika mateso atakayokutana nayo bila kuwa na nguvu, bila kuwezeshwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna msemo unaosema hivi, mwanamke akiwezeshwa anaweza, si ndio? Haleluya, haleluya. Mwanamke akiwezeshwa anaweza, si ndio? Na sisi tulio wake wa Kristo tukiwezeshwa na Kristo ndipo tunapoweza. Amen. Sisi ni wake wa Kristo, sisi ni bibi harusi, pamoja na suruali yangu hii, lakini mimi ni bibi harusi katika Kristo Yesu. Nahitaji Yesu Kristo anisaidie, aniwezeshe, anitie nguvu, maana pasipo yeye siwezi kufanya jambo lolote, liwe jambo la kimungu, liwe jambo la kwangu binafsi, sitaweza kwa sababu ni dhaifu, ni dhaifu, ni dhaifu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ili nguvu ya utendaji wa neno idhihirike, ili nguvu ya neno idhihirike, unaweza ukaandika hicho kichwa kingine kidogo. Ili nguvu ya utendaji wa neno idhihirike, ni lazima uliishi neno, maanake uwe ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nguvu ya utendaji wa neno idhihirike au iwe wazi au ionekane, ni lazima uliishi neno. Maanake watu waone vitu ambavyo Mungu amekufanyia. Mwimbaji mmoja akasema, ombea adui yako asife kabla hajaona matendo makubwa ambayo Mungu amekufanyia. Wangapi wanaombeaga adui zao hivyo? Si tunawaombea upanga uje juu yao. Bwana, teta nao wanaoteta nami, waangushe, utoe ngao na mkuki wapige, njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana waangushe. Akianguka ataona lini ukuu wa Mungu? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hivi mchawi akafa kabla hajaona ukuu wa Mungu, atamtukuza nani? Wewe unataka mchawi afe? Wangapi wanaombeaga wachawi waishi? Hakuna. Wafe. Mungu achilie radi juu yao. Hujajua maombi unayoomba, na ndio maana hawafi, bado wanakusonga, bado wanakuchoma choma mishale. Leo mchungaji niombee, sikulala kwa kweli. Mchungaji niombee, imekuwa hivi. Wacha awepo, alafu muombee abadilike. Akibadilika ataona Mungu wako. Atakapoona Mungu wako, Mungu wako atatukuzwa, atainuliwa. Haleluya, haleluya. Hilo watu hawataki, hilo watu hawataki.
Akiwa mbishi unapiga radi.
Akiwa mbishi unapiga radi. Hawafi mchungaji.
Wanakufa sana.
Ni wachache. Mbona hapa Maswa hawajafa?
Watu watangazi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili nguvu ya neno, ya utendaji wa neno idhihirike, lazima uliishi neno la Mungu. Lazima ukae ndani ya Mungu. Kwa lugha nyingine, ninachotaka nikwambie, ili upate kufanikiwa katika kila jambo unalotaka kufanikiwa, la kiroho au la kimwili, ni lazima ukae ndani ya neno. Kwa nini ukae ndani ya neno? Kwa sababu neno ndani yako ndilo linalotenda. Na ndio maana Paulo anasema, uhai nilionao ninao katika mwana wa Mungu Yesu Kristo. Sio mimi ninaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Na Yesu Kristo akasema, ukikaa ndani yangu, hizi kazi ninazozitenda utazifanya na kubwa zaidi ya hizi ambazo nilizifanya. Na mimi nataka nikupe uthibitisho wa kitu kilichofanyika katika maisha ya Yesu. Sijasoma mahali ambapo kivuli chake kiliponya, lakini kivuli cha Petro kiliponya. Amen. Amen. Ni kitu ambacho kilifanyika na mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa ndani ya Kristo, ambaye alikuwa anamfahamu Kristo, ambaye Mungu alimfunulia juu ya kumfahamu Kristo ni nani na kazi yake ni nani. Kwa hiyo Kristo akifunuliwa ndani yako na wewe ukamfahamu Kristo katika utendaji wake, hauna mashaka. Hata kama kuna watu wanaotumia matunguli na kutumia mambo ya uganga ili kujinufaisha au ili kupata utajiri wao, si kitu. Utajiri wao Lakini wewe ndani ya Kristo utaendelea kukua, utaendelea kuongezeka, utajiri wako utapanda, utapanda, utapanda. Haleluya, haleluya. Ndani ya Kristo kuna maongezeko. Kwa hiyo tamani kuliishi neno la Mungu. Zaburi ile ya kwanza, Zaburi ya kwanza, twende kwa maandiko ili tuone. Zaburi ya kwanza, Zaburi ya kwanza mstari wa tatu, wa pili na wa tatu. Nasoma, naye atakuwa kama, sorry, nisome ule wa pili na wa tatu. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake, kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Nani huyo? Mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala ambaye hasimami katika njia ya wakosaji, wala haketi katika baraza ya wenye mizaha. Bwana Yesu asaidie. Mtu huyo anayekwenda kwenye sheria ya Bwana, anayeitafakari sheria ya Bwana, yeye ndiye ambaye Biblia inasema ya kwamba ana ustawi, anakuwa na ustawi wa kiroho, anakuwa na ustawi wa kimwili. Haleluya, haleluya. Tunamfahamu Ayubu, mtu aliyekuwa mcha Mungu, mwelekevu, mwenye hofu ya Mungu. Mungu alikuwa amembariki katika mali mengi, na mpaka ikafika wakati adui anapoona wivu juu yake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unapokaa ndani ya neno, neno litadhihirisha nguvu yake ya kuleta kile unachokitaka. Kwa nini? Kwa sababu lazima Mungu aliangalie neno lake. Analiangalia neno lake ili apate kulitimiza, na anapolitimiza utukufu unamrudia yeye. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hebu sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakataa, ninakataa kila uzito juu ya fahamu zangu. Ninakataa kila uzito juu ya fahamu zangu kwa jina la Yesu. Kila kifuniko cha adui kiachie ufahamu wangu. Ninaomba Yesu, roho ya ufahamu iwe ndani yangu, iwe ndani yangu, roho ya ufahamu iwe ndani yangu katika jina la Yesu. Manake wakati mwingine adui anaweza akazima akakuzuia wewe, unapiga zogo tu na mwenzako, unaongea tu, unaongezana tu, alafu unatoka hewa. Tunataka utoke na kitu hapa. Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8. Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8 ni maneno ambayo pia tunayafahamu, lakini wacha nisome kwa kuwa linakuja kwa mtiririko huo. Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8 anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Ustawi wako wa kiroho, ustawi wako wa kiuchumi unategemea na neno la Bwana, unategemea jinsi ambavyo unakaa ndani ya Kristo, jinsi ambavyo Mungu anaishi ndani yako. Maanake unapokaa ndani ya Kristo Yesu, lile neno linakupa maarifa, lile neno linakupa maelekezo. Na ndio maana Biblia inasema Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya, haleluya. Unavyomjua Mungu, kiwango chako cha kumjua Mungu ndicho kiwango chako cha imani, na kiwango chako cha imani ndicho kiwango chako cha maongezeko.
Wakati watu wengine wanasema haya si majira ya kupanda, ndani Roho Mtakatifu anakuambia panda mbegu, wala usiende mahali pengine. Wakati unaposema hapa hapafai kuanzisha biashara hii, oh, ndani yako Roho Mtakatifu anakupa maarifa, anakupa ufahamu, anakuambia hapa hapa, anza hapa hapa, panda mbegu hapa hapa. Haijalishi kuna watu, haijalishi hakuna watu, haijalishi hakuna nyumba nzuri, lakini la mradi Bwana yuko pamoja nao. Watu watakuja, watu watakuja, watu watakuja. Nini kinawaleta? Bwana anawaleta. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Sikiliza nikwambie, Yesu alisema neno moja, akasema hivi, palipo na mzoga ndipo wanapokutanika tai. Palipo na mzoga ndipo wanapokutanika tai. Kama Mungu akiwa pamoja na wewe, kibali ya Mungu ikienda pamoja na wewe, hata kama ni jangwani utapata maji, hata kama ni msituni utaona njia, hata kama ni baharini njia itatokea, hata kama ni kwenye jangwa itakuwa bonde la baraka. Kwa nini? Yuko atajirishaye, yuko akuinuae, yuko anaibua vile vitu ambavyo watu wengine hawavioni. Nasikia nikwambie, unapokuwa ndani ya Kristo unaona fursa zaidi kuliko watu walioko nje ya Kristo. Kinachozuia wakati mwingine tusisonge mbele ni pale tunapoona fursa tunasema hivi inawezekana. Na ukishasema hivi inawezekana, maanake aliyekupa ile fursa unamdharau, unaona ya kwamba hapa hapafai. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni vyema sana ukae ndani ya neno, neno liishi ndani yako, wewe uishi ndani ya neno. Kufanikiwa kwetu kiuchumi ni mpango wa Mungu. Kufanikiwa kwetu kiuchumi ni mpango wa Mungu. Unaweza ukaandika hiyo point. Kufanikiwa kwetu kiuchumi ni mpango wa Mungu. Kwa nini ni mpango wa Mungu? Kwenye Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 28. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28 anasema hivi: Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Kolosai Waefeso mlango wa kwanza mstari ule wa 3. Waefeso 1 mstari wa 3 anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Narudia huo mstari. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Okay? Maongezeko yetu yako ndani ya Kristo tangu kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako, yanaishi rohoni. Ili yadhihirike mwilini, ni lazima Kristo awepo ili ayatoe kule rohoni aliko, yafanyike halisi kwenye maisha yetu. Maanake pale mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu, Wanasimba wanaweza kutindikiwa wakaona njaa, lakini Biblia inasema mtu wa Mungu hatindikiwi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatindikiwi? Kwa sababu yuko awezaye kubadilisha maji kuwa divai. Yuko awezaye kubadilisha mikate mitano na samaki wawili kuwa chakula cha kutosheleza watu 5,000 na zaidi, na si mwingine ni Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa ndani yako, wewe una vitu tele. Wengine hawaoni, lakini wewe unaviona. Katika imani unavileta katika neno la Kristo, navyo vinadhihirika kwenye maisha yako. Unaanza kusema huyu mtu ameongezeka. Sasa niwaulize swali moja. Niwaulize swali moja. Maanake wakati mwingine watu wanasema matajiri ni vigumu sana kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, si ndio? Na ndivyo Biblia ilivyosema. Anasema ni rahisi sana ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Ngamia anayetajwa si mnyama, ni ngamia uzi au kamba nene ile ya katani inayosokotwa. Ehe. Sasa kama ni vigumu, inakuwaje Mungu anasema ndiye anayerithisha watu mali na kuzijaza hazina zao? Kwenye Mithali mlango wa 8 mstari 21. Mithali mlango wa 8 mstari wa 21. Mithali 8:21. Anasema hivi. Ngoja nianze mstari ule wa 17 kabisa upate picha nzima pale. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Ehe. Matunda yangu hupita dhahabu, na dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki. Ehe. Katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu atusaidie. Mungu anaposema anatembea katikati ya mapito ya haki, hatuwezi tukawa na haki nje ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye anayetupa haki. Ile haki tunapoishi ndani yake, Mungu anapoiona ile haki tuliyoitenda, tumeyafanya mapenzi yake, Biblia inasema anaturithisha mali. Alitubariki katika kuanzia pale mwanzo, alitubariki katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapozaliwa tuna baraka zetu. Sasa tusipoishi ndani ya neno, tusipolitenda neno, hatuwezi tukaziona zile baraka. Na ndio maana unaweza ukajitahidi sana, lakini usione matokeo chanya yale uliyoyategemea. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini? Kwa sababu uko nje ya neno. Kwa hiyo kufanikiwa kwetu kiuchumi ni mpango wa Mungu, ni mawazo ya Mungu, lakini lazima ukubali kufundishwa na yeye ili upate faida. Ile Isaya 48, Isaya 48:17. Isaya 48:17. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo. Kwa nini? Kwa sababu ziko njia ambazo hazikupasi, ziko njia ambazo hautakiwi kuziishi au kuzitembea au kuziendea. Kwa nini? Maanake mwisho wa hizo njia ni mauti. Biblia inasema Mungu alikuwa nasema na Musa ya kwamba ni makosa kutoa rushwa, maana Biblia inasema rushwa hupofusha. Maanake unapotoa rushwa ili kupata kitu, maanake unanyang'anya mtu mwingine haki yake kwa fedha yako, kwa jeuri yako. Sasa angalia, Ilikuwa haki ya mtu mwingine. Anapoenda mbele za Mungu kudai haki yake na Mungu alishaiachilia, kumbe imepokonywa na mtu mwingine, kwako haiwi baraka, kwako inakuwa laana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na hii ni hatari sana. Na kuna siku moja nilikwambia hapa, umetoa rushwa ili kupata nafasi ya kazi. Siku yule mtu anaondolewa, na wewe kibarua chako kinaweza kikakatwa, nafasi yako inaweza ikaondolewa. Kwa nini? Yule aliyekusapoti hayupo. Maana yake hauko pale kwa mpango wa Mungu, uko pale kwa mkono wa mwanadamu. Mwanadamu anaondolewa, nani akusaidie hapo? Bwana Yesu atusaidie. Mungu anatufundisha ili tupate faida. Mungu hataki tupate hasara. Mungu hataki tuwe maskini. Mungu ndiye anayeturithisha mali kama nilivyosoma kwenye Mithali 8:21. Hivyo kuongezeka kwetu kunategemea sana tunalolitii neno la Mungu. Kuongezeka kwetu, kutajirika kwetu kunategemea sana tunalolitii neno la Mungu. Sasa kuna mfano unaokuja hapa na ni mfano halisi kabisa. Ninakumbuka miaka ya nyuma, sijui kama yule ndugu anafanya hivyo mpaka leo. Nyuma ya jengo la kanisa letu kule nyumbani kijijini kwangu kabisa nilikozaliwa, kuna mtu wa dhehebu lingine ambalo si la Kikristo, yaani amepakana na shamba lile la kanisa. Huyu mtu alikuwa anasikiliza ikitangazwa muhula wa kutoa mavuno ya shambani, mavuno ya nyumbani, mgombani kule, mashamba ya migomba na mashamba ya maharage kule sehemu za tambarare. Alikuwa anatoa mahindi, analeta fungu la 10 la mahindi aliyovuna. Hakuwa Mkristo yule baba, mpaka leo hajabadilika, sijajua kama amebadilika, lakini ameoa mke Mkristo. Kwa hiyo anaruhusu na analeta mavuno ya mahindi kanisani, analeta mavuno ya maharage kanisani. Akirudi shambani anachimba viazi vikuu analeta, anachimba majibi analeta, anakata ndizi huko shambani analeta, kama ana mifugo analeta. Hapo ilikuwa ni sikukuu. Akileta, mke wake anakaa pale, yeye hayupo, lakini hakuna mwaka ambao hakuleta. Angalie baraka alizokuwa nazo nyumbani kwake, chakula hakipungui. Wakati wa ukame wa chakula, muhula kama huu kule Kilimanjaro na ile kanda, watu wanakimbilia kwake kununua. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Watu wanakimbilia kwake kwenda kununua. Nini kinasababisha? Mungu anaangalia moyo na utii wa neno lake. Hakuwa wa kwetu, lakini aliposikia kuna kumjaribu Bwana, kuna kumpelekea Bwana sehemu ya 10 ya mazao yake, yeye alipeleka na Mungu alimbariki. Naomba nikuulize swali katika swala la uaminifu juu ya zaka, huwa unafanyaje? Zaka ni sawa na fungu la 10. Zaka ni sawa na fungu la 10. Swali ni hili, wewe kwa uaminifu wako huwa unafanya kamili au unafanya tu kwa sehemu?
Fanya kwa sehemu.
Na unapofanya kwa sehemu unategemea Mungu akubariki, si ndio? Halo, ikishazungumzwa habari ya matoleo mzee, mioyo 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 mioyo. Angalia Malaki mlango wa 3. Wacha tuende huko, tusipoenda huko tutaangamizwa kwa kukosa maarifa, na neno limetuletea maarifa ili tujue mahali ambapo tumekosea tuweze kurejea na Bwana akatubariki tena. Haleluya. Malaki mlango wa 3 mstari wa 10 na kuendelea, anasema hivi: leteni zaka kamili ghalani. Ninaomba tusome wote, wale wenye Biblia tusome wote, usiwe mvivu wa kufungua Biblia.
Malaki iko nyuma ya Mathayo tu. Ukiona Mathayo rudi nyuma yake, utakutana na nabii Malaki. Malaki mlango wa 3 mstari wa 10. Nataka tusome huo mstari wa 10 wote. 1, 2, 3. Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mimi naendelea wa 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Sasa tuende kwenye mahesabu. Wale wa mahesabu tutembee pamoja, tutembee pamoja. Hapa amesema leta zaka kamili ghalani. Haleluya. Mtazame mwenzako alafu mguse, muulize, huwa unapelekaga kamili au ni nusu? Amekujibu? Hajajibu. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Sasa twende kwenye mahesabu. Tuko darasani hapa. Mimi basic salary yangu ninasema kwa wale, natumia mfano wa wale walioajiriwa. Basic salary yangu pale juu top napokea 1,200,000 mwisho wa mwezi. Yaani kesho kutwa kuanzia tarehe 22 tunaanza kuzisanya, si ndio? Sasa napokea 1,000,000, nimeandikiwa 1,200,000, basic salary yangu top pale juu. Kwa hiyo hiyo ni haki yangu. Alafu ninakatwa kodi shilingi 56,000. Ninakatwa bima ya afya shilingi 24,000. Ninakatwa NPF, ninakatwa na vitu vingine na nini na nini na nini. Ninabakiwa na shilingi 885,000. Swali langu ni hili, fungu langu la 10 ni lipi? Upande wanasema 88,500, si ndio? Wengine wanasema 120,000. Tupige kura, tupige kura. Ni ipi iliyo sahihi kati ya 120,000 au 88,500, 85,500? Ni ipi iliyo sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wangapi wanamwibia Mungu? Sikiliza nikwambie, serikali ilijua ikikupa yote tupu hivi utawapiga chenga kwenye bima ya afya, maana yake haujaugua, si ndio? Wanajua utapiga chenga kwenye kodi, utasema kwa kweli uchumi, hali ya uchumi ni mbaya, nadaiwa sijui kodi ya nyumba na vile na vile, watoto ada. Walijua hilo, wakaamua kukatia juu kwa juu ili usiwasumbue. Wanakukatia juu kwa juu, haki yako, haki yako hiyo yote, 1,100,000 ni ya kwako, ni jasho lako. Amen, tuko sawa? Fungu la 10 pale ni 120,000. Sasa tufanye hivi, twende tuchakachue tena. Huenda ikawa ulikosea kwa namna hiyo, tunarudi bei yake, tunarudi bei yake. Wewe ulikuwa unazoea kutoa 85,500. Wakati unapokuja kupata kiinua mgongo utafanyaje? Let's say umelipwa, umepewa milioni kama 80, unathubutu kutoa milioni 8 fungu la 10? Bwana Yesu asaidie. Biblia inasema leta zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kwa namna hii ndipo Mungu ameturuhusu tumjaribu, ndipo Mungu amesema tuangalie, tuonje au tumwangalie. Tunapopeleka sehemu ya 10 iliyo kamili, Mungu naye anasema atakemea yule alaye, wala mazao yenu hayatapukutisha matunda kabla ya wakati Wake. Na mkumbuka baba mmoja alikuwa anafanya kazi maeneo ya kanda ya Ziwa, na mke wake walikuwa wanafanya kazi. Mama alikuwa anafanya kazi ya kujiajiri mwenyewe, lakini yeye alikuwa anafanya serikalini. Huyu baba akapata 80 milioni net. Akamwambia mke wake, nimepewa milioni 80, kwa hiyo tunaenda nyumbani. Wakaenda zao nyumbani. Siku ya siku zimeanza kubunguliwa, zimeanza kubunguliwa. Baba akaenda akanunua gari, zinabunguliwa. Mama hajui kinachoendelea. Mama kuja kupiga hamaki kuangalia ATM, imebaki milioni 10. Unafanyaje? Baba, sasa tulitakiwa tutoe milioni 8. Unafanyaje hapo? Hapo si kinaumana? Inakuwa chungu. Sikiliza. Yule baba akamwambia, bwana, mimi hiyo mpango sijui. Sasa mimi nakupa tu milioni 1, tafuta biashara ya kufanya. Yule mama akapokea milioni 1, akatoa hapo 100,000, akapeleka sadaka kwa Bwana. Maana ni mapato yake, amehesabu kama mapato yake. Yeye akajitoa kwenye ile laana, akapeleka sehemu ya 10 ya ile milioni 1, shilingi 100,000. Mungu akaanza kumbariki. Mungu akaanza kumfungulia milango. Anafanya biashara yake ya kushona nguo, anafuga mifugo, anastawi, anauza ndizi mbivu, anastawi. Maisha yake yanaenda vizuri, amesomesha watoto vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unafanya kinyume cha neno lilivyoagiza, hauwezi ukazipokea baraka za Mungu, kwa kuwa uko kinyume cha Mungu. Mungu naye anakushikia kinyume. Ukilima hautaweza kuona ustawi wake sawasawa, hauwezi kuona mavuno sawasawa. Na hii naomba nikuulize swali, wewe uliyevuna mpunga magunia 15 mpaka sasa hivi hujaleta malimbuko, unasubiri nini? Mimi sijakuletea ugomvi na mchungaji wako, lakini ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno. Wewe ulishaanza kula tena, inawezekana hata malimbuko hukuleta. Utasema malimbuko ndio nini? Tutaangalia kwenye andiko huko. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa mfano kama gunia 15 napaswa nitoe gunia ngapi na debe ngapi? Twende kimahesabu tu. Gunia moja, ehe. Na debe? Na debe? Wangapi watafanya hivyo? Wengi ni wafanyakazi wa serikalini, kwa hiyo wataleta sehemu ya mshahara wao, sio wakulima hao. Si ndio? Ni wengi si wakulima. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sikiliza nikwambie, haya ni mambo ya msingi sana. Yanapozungumzwa mioyo ya watu inaumia. Kwa nini? Kwa sababu moyo umeshikamana na mali, haujashikamana na mwenye mali. Shikamana na mwenye mali, hata kama itapungua, moyo wako hautaugua. Hata kama unaona kuna mwizi anakuja au inapunguzwa na adui kwa jinsi ya magonjwa, saa ya Bwana ikifika atarejesha, atarudisha mara mia. Hautapata hasara ukiwa ndani ya Kristo. Unapotoa kwa Bwana haupotezi, unapanda mbegu, na kila anayepanda mbegu kwa Bwana lazima atavuna, lazima atavuna. Haleluya, haleluya. Hivi hujajua watu wa upande wa pili ni waaminifu kwa Mungu wao kuliko wa Kristo? Naongea neno gumu kweli. Wewe umeenda upande wa pili, alafu ukaambiwa ili upate maongezeko lazima utoe damu ya mtoto wako. Huwa anakataa? Si anatoa? Wewe ukiambiwa leta gunia 2 za mpunga hapa kama mavuno, unaleta? Tunaanza kupiga mahesabu na mabati ya kununua, nina ada ya watoto ya kulipa. Halo. Hivi kati ya wewe na yeye aliyetoa damu, nani anayebarikiwa? Nani anayefanikiwa? Niulize swali. Niulize swali.
Swali kwa lugha nyepesi. Tunasafiri mara nyingi sana kwenda mikoani. Haya mabasi makubwa tunayoyatumia ni ya Wakristo, ni ya watoto wa mama mdogo?
Watoto wa mama mdogo.
Kwa nini wao wanaongezeka, sisi tusimiliki mawe?
Na miungu yao
Waaminifu. Waaminifu kwa Mungu wao. Waaminifu kwa Mungu wao.
Sisi tumekuwa waizi. Hiyo haina kitu cha kukwepa. Tumekuwa waizi kwa Mungu wetu. Na rudi nyuma kwenye hilo andiko Malaki. Rudi nyuma tu uone kitu Mungu anazungumza hapa na hao watu wa Israeli. Rudi nyuma tu uone. Anasema hivi, je, mstari wa 8, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na malizia basi na dhabihu. Ehe, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Ili hiyo laana isikupate, ndipo anaposema leta zaka kamili ghalani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sikiliza, usipofanya sawa na neno utapata mshahara, utautia kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Utapata mshahara, watakuja wanaokopa na kukuambia nitakulipa tu baada ya siku 15, lakini hela yako inapotea. Na kama haipotei, ulikopwa milioni 1, watakurudishia laki, 50,000, 20,000, mpaka aje amalize kile ulichokuwa umekusudia kukifanya, haukioni. Kwenye mifuko iliyotoboka toboka unakuja ugonjwa, kama si kwenye familia, kwenye jamaa. Wewe ndiye mwenye kipato, wanakutazama. Mjomba, tafadhali tusaidie. Kwa kweli, hata kama namna gani mgonjwa akipona atakuja kutumika tu, atafute hiyo hela. Unatoa kwa sababu ni mtu wa jamaa yako. Wewe ulidhani kwamba utafanya kazi na hiyo fedha, lakini imeenda kwenye ugonjwa kutibu ugonjwa. Hiyo ni mifuko iliyotoboka toboka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Muda unaenda. Kitabu kile cha Lawi 20, 27, 27, 30 na 32. Mambo ya Walawi. Zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Haleluya. Unganisha na Mithali mlango wa 3 mstari wa 9 na wa 10. Mithali mlango wa 3 mstari wa 9 na wa 10. Ehe. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu atusaidie. Amesema zaka yote ya mashambani na ya mifugo ni ya Bwana, ulete kwa Bwana. Swali langu ni hili: tumezaliwa ng'ombe kule nyumbani, tumezaliwa mbuzi kule nyumbani, na inawezekana tumezaliwa na kondoo kule nyumbani. Malimbuko umeleta kwa Bwana au umepeleka ada ya watoto? Sasa nikimuuliza mchungaji hapa ni mgeni, kwa hiyo hawezi akajua.
Pokea mazao ya malimbuko kwa watu wachache.
Kwa watu wachache, ya kondoo,
Kabisa. Kondoo sijamuona toka nimekuja hapa.
mbuzi, ng'ombe,
Mbuzi sijamuona toka nimekuja hapa. Sijamuona ng'ombe.
hivyo vitu havipo kwetu, si ndio? Au vipo?
Sijazana.
Havijazaa. Yesu avisaidie vizae. Leo tutaviombea. Leo tutaviombea vizae. Kama kuna macho ya mchawi yametazama, hayo macho, nguvu Yake itafifia na hivyo vitu vitazaa na kuongezeka. Lakini umkumbuke Bwana Mungu wako. Kumbukumbu la Torati 8:18, utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao ya mashamba yako. Amen. Kwa nini nasema haya? Hivi unafikiri Mungu ni maskini? Mmehama eh? Mmehama. Rudini hapa. Haleluya. Soma Zaburi ya 50 alafu tukamalizie, twende tukaombe. Zaburi ya 50 mstari ule wa 14 na 23, lakini baadaye tarudi nyuma. Zaburi ya 50 mstari wa 14 na ule wa 23. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. 23. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Sasa pointi yangu iko hapa. Mungu si maskini, wala Mungu si mtu ambaye angekuomba kitu. Kwa nini tunatoa hizi sadaka? Kwa nini Mungu alitaka hizi sadaka ziwepo mbele zake azione? Ni kwa sababu sadaka inabeba moyo wa mtu. Sadaka inaupeleka moyo wa mtu mbele za Bwana saa zote. Anapoiona ile sadaka, haioni sadaka, anaona moyo wako, na anapoona moyo wako anaona na uhitaji wa moyo wako. Kwa hiyo saa zote Mungu anataka uwe pamoja naye. Ngoja nikupe mfano mmoja, ngoja nikupe mfano mmoja. Baada ya Ibrahimu kuzaliwa mtoto, Biblia inasema kuna kitambo kimepita hapo, Mungu na Abraham kumekuwa na ukimya, kumekuwa na ukimya. Sasa inawezekana baada ya Ibrahim kuona mtoto amezaliwa, ule uhusiano, yale mawasiliano yake na Mungu yalipungua, na ikafika wakati Mungu anapomtokea, anamtokea kwenye Mwanzo 22, anamwambia nitolee mtoto wako umpendaye Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Sikiliza nikwambie, Mungu hakuwa anataka kumuua yule mtoto, lakini alitaka aulete moyo wa Ibrahimu tena kwake, mawasiliano yarudi kama vile mwanzo, maongezi yawepo kama pale mwanzo, ule ushirika aliokuwa nao urudi kama pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipouona moyo wa Ibrahimu ya kwamba umeleta sadaka, Mungu akamwambia usimnyoshie mtoto kidole. Sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu. Kuna mahali alipoteza uchaji wake kwa Mungu, na ndio maana Mungu akaona moyo wa Ibrahimu umehamia kwa Isaka. Ili moyo wa Ibrahimu uje kwangu, nimuite Isaka aje kwangu, na Ibrahimu atakuja naye. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu asaidie. Kuna watu wameweka mioyo yao kwenye mali. Mungu hataki moyo ukae kwenye mali, anataka moyo wako uwe kwake, kwa sababu yeye ndiye anayekupa hiyo mali. Nakumbuka kipindi fulani tulikuwa kwenye mkutano wa Injili mahali, na ulikuwa ni wakati wa ukame kiasi fulani. Tukawa tumeenda kwenye mkutano, na ile siku tumeanza mkutano hivi, usiku wake ikanyesha mvua, usiku wake ikanyesha mvua. Na iliponyesha mvua, wakija kwenye mkutano ni watoto na wazee wa kanisa na mwinjilisti. Watu wameenda wapi? Wameenda kuotesha. Sio mbaya, lakini otesha kuanzia saa 12 ikifika saa 7, acha hiyo kazi, nenda kamsikilize Mungu. Unajua walifanya hivyo wiki nzima, ile siku ya Jumapili ndio wanajitokeza tu, ndio wanajitokeza na kuanza kusema mkutano kwa kweli ni mzuri, ni mzuri. Sikiliza kilichotokea. Baada ya muda, mahindi yaliota yakafika kimo hichi, maharage yana majani mawili matatu, ukame ukaingia.
Bahati mbaya sana kwenye lile eneo, maeneo mengine yakapata, yakavuna. Mimi sijui kwa nini Mungu alifanya hivyo, anajua mwenyewe. Ni Mungu anajua mwenyewe alivyofanya hivyo. Kwa nini? Watu waliweka tumaini lao kwenye vitu, hawakuweka tumaini lao kwa Mungu anayeleta mvua, anayeweza kubadilisha majira, asiyesumbuliwa na jua wala mwezi wala giza, anayeweza kubadilisha nyakati na majira. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mungu anapotaka wewe utoe sadaka hizo alizoagiza, ni kwamba anataka moyo wako. Mungu angekuwa na njaa asingekwambia. Angalia hii Zaburi ya 50 mstari wa 10 na 11 na 12, anasema hivi: maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mungu anamuuliza Israeli, je, mimi ningekuwa na njaa ningekuja kukuomba? Hayawani wote ni mali yangu, na wajua wanyama wa mwituni au wa porini, na wajua na wakufugwa, na wajua. Ningetaka ningechukua mwenyewe, lakini nitolee dhabihu ya kunishukuru. Haleluya! Maanake nataka ulete dhabihu kwa kuwa mimi nimekupa, uje unishukuru, ulete moyo wako kwangu, alafu niendelee kukubariki. Na mtu yeyote anayetoa kwa moyo wa shukrani, baraka zinaambatana na yeye. Anayetoa kwa moyo wa manunguniko anakufa kiroho au kiuchumi. Kwa sasa tunasema akina Anania na Safira wapo wengi, hawajafa kimwili, hawajafa kiroho, lakini kiuchumi wamekatwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ufahamu, ili baraka zije kwako, ili maongezeko yawe kwako, ili uone Mungu akikubariki na kukufanikisha katika njia yako, tembea katika neno, ishi katika neno, liishi neno, maana ukiliishi neno, hilo neno litaleta hizo baraka ambazo umezitaka kutoka kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa,